Bwana mtabiri mkuu, tumeweza kuja kwa ajili ya kuweza kujua katika mechi yetu iliyokuwa mbele yetu tarehe 16, naona ishafika.
Ndiyo bwana. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Wananchi wanatamani kujua nini kitafanyika.
Ndiyo.
Ehe, wanatamani nchi ichangamke kupitia hizi mechi mbili, kwa sababu hususan nchi yetu ya Tanzania mechi zetu ni mbili, nani timu zetu ni mbili ambazo zitapambana tarehe 16.
Ndiyo. Ndiyo bwana. Ndiyo.
Ehe, unazungumziaje? Kuna mechi gani itakuwa zaidi kwa mwenzie na mechi gani itakuwa ni kipaumbele itoa hamsha hamsha Tanzania iweze kuwa safi na nchi iweze kusaradadi vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo bwana.
Eh.
Sawa, sasa mi kama vile vile ninavyosemaga na ninavyozungumzaga, au sio bwana?
Ndio.
Anayepata namba ndo mara nyingi anafanyaje? Anapata, au sio bwana?
Sawa.
Ndio.
Sasa Simba na Yanga au Yanga na Simba wanacheza tena tarehe ngapi?
Ndio. Tarehe 16.
Tarehe 16, au sio bwana?
Eh.
Ndio.
Tarehe 16. Sasa ni vile vile tu kama ulivyoona pale, kama Simba tumesema namba yake ni 19, Yanga tumesema namba yake ni 25, au sio bwana?
19. Ni 25.
Sasa mechi inachezwa tarehe 16. Tarehe 16 ni sayari ya Muni, au sio bwana?
Ndio.
Muni yenyewe tabia yake inataka mabadiliko. Tumeelewana vizuri?
Sawa sawa.
Tabia yake inataka nini?
Mabadiliko.
Inataka mabadiliko. Kwa hiyo nakwambieni mechi hii itakuwa ni mabadiliko tofauti na vile watu wanafanyaje wanavyoidhania. Timu ambayo itakwenda uwanjani, ambayo itakuwa na ushindi mkononi, ndio timu itakayopoteza. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Ndio timu itakayofanyaje? Itakayopoteza. Kwa hiyo mechi hii tegemeeni mabadiliko makubwa kati ya Simba na Yanga safari hii. Swali lilikuwa
Mabadiliko, unaposema tutegemee mabadiliko makubwa, yani Wanatanzania wote wategemee mabadiliko makubwa na wanashabiki wote katika mechi zote mbili katika Simba na Yanga wategemee mabadiliko makubwa, lakini swali letu kama waandishi tunauliza kwamba ni ipi itakuwa kipaumbele, kwamba itoenda na matokeo ndio haitapata matokeo, itokwenda kwamba na kama tukifungwa na tufungwe.
ndio wale watakao kwenda wanyonge ndio watashinda safari hii. Wale watakao kwenda na matokeo mkononi ndio watafeli. Tuko pamoja jamani?
Sawa.
Swali liko wapi?
Binafsi yangu mimi nina swali ndugu mtabiri mkuu, kwa jina naitwa Mwandemwa.
Ndio bwana. Ndio.
Nilikuwa swali langu mimi ni moja kwamba tarehe 16 kutakuwa na mchezo mkali wa Simba na Yanga, na hizi ni timu kubwa Afrika na timu kubwa pia katika nchi yetu, na timu ambazo zina mashabiki wengi na upinzani mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika matabiri yako uliokuwa unauliza huko nyuma, ulikuwa unatuweka wazi kwamba bwana, hii mechi ambayo inachezwa sawa, mshindi atakuwa ni hii huyu na afanye nini ili mradi aweze kushinda.
Ndio. Ndio.
Lakini sijajua, je, tarehe 16 katika Simba na Yanga sawa, ni timu gani ambayo itaondoka na ushindi sawa, katika mechi ile pale, na hiyo timu ifanye nini ili mradi iweze kushinda?
Ni kama vile ninavyozungumzaga kila siku, au sio jamani? Mimi sio mara ya kwanza kutoa matabiri, au sio?
Ndio, ndio,
Nimeshatoa matabiri mengi na yamekuwa. Tunaelewana vizuri?
ndio, ndio,
Ndio maana kumbe hivi mechi ya tarehe 16 kati ya Yanga na Simba itakuwa na mabadiliko kidogo, itakuwa vice versa.
ndio, ndio, ndio.
Tuko pamoja jamani? Nani asiyoelewa?
Yaani kwa maana kwamba vice versa unamaanisha nini? Kwamba hakuna timu ambayo unaweza ukaipa asilimia za kushinda.
Na maanisha hivi, mshindi ni yule anayofanana na namba, au sio bana?
Ndio, ndio,
Ndio maana pale hata nikakupeni nikwambia kwa mfano tu, au sio bana?
ndio,
Simba S19, au sio bana?
ndio,
Gor Mahia G7.
ndio,
Mchezo umechezwa tarehe ngapi? Mchezo umechezwa tarehe 10.
ndio,
19 ukiunga 1 na 9 unapata ngapi? 10.
10.
Amepata.
Ndio, ndio, ndio,
Tuko pamoja? Tuko vizuri eh? Tanzania na Niger, au sio bana?
ndio,
Mchezo umechezwa tarehe 9, si ndio?
ndio,
Tarehe 9 Tanzania T20, Niger N14.
ndio, ndio,
Mchezo unataka 9, hamna mwenye 9.
ndio,
Lakini ukichukua herufi za pili, Tanzania A1, Niger I9, na huku 9, amefanyaje?
ndio, ndio,
Amepata. Tuko pamoja jamani?
amepata, ndio, ndio, ndio,
Tuko vizuri? Kwa hiyo nakwambieni tu hivyo mimi kwamba mechi ya tarehe 16 itakuwa na mabadiliko.
ndio. Na ni mabadiliko gani mtabiri mkuu?
Sawa bwana? Mechi ya tarehe 16 kutakuwa kuna mabadiliko tofauti na watu wanavyotegemeaga.
Ndio.
Tuko pamoja bwana?
Kwa hiyo wataka uniambie kwamba mabadiliko hayo aidha ni sare ama labda mabadiliko mshindi atapatikana.
Mshindi atapatikana. Lazima mshindi apatikane, lakini itakuwa mabadiliko safari hii.
Kwa hiyo katika utabiri wako umekuwa uwezi yaani hakuna uhakika wa kusema kwamba timu gani itashinda. Yoyote anaweza kumfunga mwenzie.
Atakayevaa sare Nyeupe ndio atakayepata.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja bana?
Ndio.
Atakayevaa sare nyeupe atafanyaje?
Ndio atapata.
Ndio atakayepata. Lakini mechi itakuwa na mabadiliko tofauti ya vile mnavyojua nyinyi, tofauti ya vile mlivyozoea.
Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Sawa kabisa.
Ndio.
Asante ndugu mtabiri mkuu, kwa jina naitwa Mzee Hondo Hondo.
Swali lipo?
Mimi niko kwa ajili ya kuuliza swali moja kwamba hivi katika timu za kwanza zilizopita ilionekana Yanga alishinda, hakuna na matokeo, lakini kulingana na namba yake alifanikiwa kushinda.
Ndio bwana. Ndio.
Safari hii ujue kimtazamo Yanga kama itaenda na matokeo kulingana na kwamba walishawashinda. Unajua mtu ukishamshinda unakuwa unamdharau.
Ndio.
Ina maana sasa kuna kama ulivyosema mtabiri mkuu kwamba kuna kitu kikubwa ambao kutakuwa na mabadiliko, maana mabadiliko wale watakuja wamejilegeza. Ina maana Yanga wanaweza kaja wamejilegeza kulingana kwamba si walishawafunga, wameshaona kama ni watu vibonde.
Ndio. Ndio.
Ina maana Simba watakuja kwa kujihami. Ina maana wana nguvu kubwa ya kushinda Simba au Yanga.
Watakaoamini kwamba wao ndio washindi ndio watafeli. Jamani, nazungumza nini? Watakaoamini kwamba wao ndio washindi, watakaojinasibu kama wao wamepata ndio watakaofeli. Ndio maana kwamba mechi hii itakuwa na mabadiliko.
Watafeli.
Sawa jamani?
Ndio.
Watakaoenda kama wao washindi kabisa ndio wao ndio watafeli.
Watafeli.
Lakini wale watakaoenda kama ni wanyonge ndio watafanikiwa. Tuko pamoja jamani? Swali liko wapi?
Hapo sawa.
Swali mtabiri mkuu lipo.
Ndio bwana.
Mimi naitwa John Kipese.
Ndio.
Kwa mujibu wa maelezo yako
Ndio.
nilivyokuelewa ni kwamba timu ambayo inakuja na uhakika ni Yanga, kwa sababu ndio timu ambayo imeifunga Simba muda mrefu sana.
Ndio.
Sasa mimi nataka kujua, umesema timu ambayo itakuwa haina uhakika ndio itapata matokeo.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka tujue, je, haya matokeo yatakuwa ya magoli ya kiasi gani kiasi gani? Au tu tunajua kwamba Simba anaweza akapata ushindi tu basi, au tunaweza kutuambia zaidi?
Mimi sijasema nani atapata ushindi.
Kwa mujibu wa maelezo yako mtabiri mkuu,
Kwa mujibu wa maelezo yako.
Mimi sijasema nani atapata ushindi.
kwa mujibu wa maelezo yako sisi tumetafsiri hivyo.
Ndio.
Je, unaweza kutuambia idadi ya magoli yanayopatikana katika mechi hiyo itakuwa ni kiasi gani?
Idadi ya magoli siwezi kuwa wazi kwa sababu kuna vitu vya huwezi kuwa wazi moja kwa moja, au sio jamani?
Sawa sawa.
Kama ninavyosemaga, vitu hivyo huwaga huwezi kuwa wazi moja kwa moja. Na hata matabiri haya mimi nayatoa, lakini mimi huwaga sitoagi matabiri ya Simba na Yanga mara nyingi sana, umeona? Kwa sababu Simba na Yanga hauwezi ukasema kwamba Simba atashinda. Umeona? Unaposema kwamba Simba atashinda unamtia unyonge nani? Unamtia unyonge huyu mwingine. Au unaposema Yanga atashinda unamtia unyonge nani? Huyu unyonge mwingine. Bali nakwambieni sasa mimi, mechi hii itakuwa na mabadiliko kuliko vile mnavyofikiria nyinyi. Hii mechi safari hii itakuwa vice versa. Wale wasiotarajiwa ndio watafanikiwa. Kwa hiyo timu itakayoenda ina matokeo kwamba yenyewe ndio itashinda, wao ndio watafeli. Tuko pamoja jamani?
Kwa hiyo hapo mtabiri mkuu umetupa kodi.
Kodi nimekupeni hivyo. Siwezi kuwa wazi kila kitu.
Sisi wenyewe tuifungue.
Nyinyi wenyewe mtafungua sasa, mtajua mfanye nini, lakini nishakuelezeni hivyo. Sitaki kusema vitu wazi wazi kwa sababu hivi vitu vina mambo yako mengi, siwezi kuwa wazi wazi.
Na hapo kwa nilivyoelewa wenye akili watakuwa washaelewa.
Au si jamani? Kwa hiyo watakao nielewa wanielewe, wasionielewa wasinielewe tu, lakini nakwambieni safari hii kutakuwa kuna mabadiliko kwa sababu ni Muni, au sio bwana?
Ndio.
Na mwezi umekamatwa na jua tarehe 7, au sio bwana? Kwa hiyo nakwambieni mechi hii itakuwa ina mabadiliko, au sio bwana?
Ndio.
Tofauti na vile mnavyofanyaje, mnavyodhania nyinyi, au sio?
Ndio.
Swali liko wapi?
Mtabiri mkuu.
Ndio bwana.
Wewe katika matabiri yako yote ulikuwa unazungumzia kwamba mtu wafanye nini. Sasa je, hizo timu mbili au timu hiyo ambayo itakuwa labda na uhakika wa kushinda au timu hiyo, je, wafanye nini kwamba na kuhusiana na mavazi, labda chakula.
Mavazi. Mavazi kazungumzia mtabiri mkuu kasema hivi
Ehe.
Nyeupe.
kwa tokoja kavaa nguo nani, maana jezi nyeupe, ina maana wana nguvu.
Lakini Simba na Yanga kuna mwenye Simba na nyeupe, ina maana mshindi ni Simba kwa maelezo yake.
Simba na nyeupe. Ina maana ni Simba kwa maelezo yake.
Nyinyi ndio msema hivyo. Nyinyi ndio mmesema nyinyi hivyo. Au si jamani? Nyinyi ndio mmefanyaje? Ndio mmesema, lakini mimi nakwambia mechi ya safari hii itakuwa ina mabadiliko. Au sio jamani?
Ndio. Sawa.
Tofauti ya vile nyinyi mnavyodhania. Au sio jamani?
Sawa.
Haitakuwa ya mazoea zaidi.
Yaani mimi nishamuelewa mtabiri mkuu kwamba hivi akisema, ina maana akisema labda watu wale nini au wavae nini, ina maana atakuwa amemaanisha mshindi ni nani.
Tuko pamoja jamani?
Japokuwa yeye ameficha kwa kusema kwamba timu ambayo itavaa mavazi meupe ndio itashinda.
Nasema au sio bwana? Nasema 16, sikiliza. 16 inataka upate sare nyeupe au ule vitu vitamu vitamu, au sio bwana?
Ndio.
Au utafute kitu kinachoitwa parachichi au passion. Sawa bwana?
Ndio. Ndio.
Ukitumia hivyo unafanikiwa.
Ndio.
Tuko pamoja jamani? Tuko sawa?
Ndio, ndio.
Kwa sababu ni P16, ni parachichi, au sio bana?
Ndio.
Au unapata passion, unakula pia unafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Ukitumia vitu vyeupe vyeupe au sare nyeupe nyeupe pia unafanyaje?
Nafanikiwa.
Unafanikiwa. Tuko pamoja? Lakini tegemeeni mabadiliko.
Ndio.
Sawa jamani?
Ndio.
Tegemeeni nini?
Mabadiliko.
Tegemeeni mabadiliko mechi ya safari hii. Haitakuwa mechi ya kimazoea mazoea. Tuko pamoja?
Na mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, ndio.
Na mechi ni ngumu, au sio bana? Mechi itakuwa ni ngumu vile vile, lakini haitakuwa na mazoea mazoea, au sio?
Kwa hiyo
Kila mmoja atapasuka.
Kila mmoja atakuwa yuko hatarini kwa mwenzake, au sio bana? Na yoyote atakayotangulia asikubali mwenzake akarudisha. Atakayorudishiwa goli ndio atakaofeli. Tuko pamoja jamani?
kilugha fasaha hii mechi haitabiriki au itakuwa na mabadiliko.
Mechi itakuwa na mabadiliko. Mechi itakuwa na mabadiliko tofauti na vile unavyofikiria wewe, au sio? Tuko pamoja bwana?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale watakaoenda wana uzoefu sana ndio watakaofeli. Kwa hiyo wasiende kwa uzoefu. Sawa?
Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Ndio, ndio.
Swali liko wapi? Kuna swali?
Kwa upande wangu mimi sina swali kwa sababu sisi tumekuelewa kwamba umesema hii mechi itakuwa na mabadiliko, yani mechi haifikiriki kama tunavyofikiria sisi.
Ndio.
Sawa, na hii mechi itakuwa ni ngumu, na ni kweli mechi ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tujaribu kuangalia tupate matabiri yako siku ambayo utatuita tena tuje kuchora ubaoni ili tuweze kujua vizuri ni lini.
Kama mtapata nafasi nitakuiteni, au sio bana?
Ndio.
Twendeni pale tukachole, mtaona mshindi nani, nani anapata na nani anafanikiwa, mtaona mambo yote, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa mtabiri mkuu, sisi tunakuhoji, lakini hii clip itaenda huko duniani.
Ndio. Ndio.
Kuna viongozi wa hizi clip, na kama wanataka wengine labda wanataka kubadilisha matokeo au wanataka kufanya matokeo, wanakupata pata vipi mtabiri mkuu?
Namba zangu ni 0764 0764 15 99 97. Wanitafute kwa namba hizo na nitawapa maelekezo. Tuko pamoja jamani?
Na kitu kingine mtabiri mkuu, watu wanataka kuuliza kitu kimoja kwamba ukiachana na masuala ya mipira na vitu vingine katika utabiri wako, unatabiri masuala ya mipira au masuala au masuala gani?
Ndio.
Ni huduma gani
Yaani tiba, unaweza kufanya tiba kwa wagonjwa, watu wenye matatizo yao, mambo ya ndoa, nini.
kwa wagonjwa? Ndio. Watu
Kila kitu tunashughulika, au sio bana?
Ndio.
Nyota ndio kila kitu, au sio bana?
Ndio.
Wewe unaitwa fulani, au sio bana?
Ndio.
Unataka upate jambo fulani, au sio?
Ndio.
Watakiwa uende siku gani, ushirikiane na nani, unapata. Sawa jamani? Kwa hiyo kila kitu tunashughulika nacho.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kila kitu kinachohusu tiba tunashughulika nacho.
Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo yangu ni hayo. Kama kuna mwenye swali napokea. Kama tumemaliza sawa.
Hapo mtabiri mkuu maswali naona atakuwa yameisha.
Basi mimi nakwambieni mechi ya safari hii itakuwa ina mabadiliko makubwa, au sio jamani? Watu wasiende na matokeo mikononi, watakaojiamini sana ndio watakaofeli. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Sawa sawa.
Watakaojiamini sana ndio watafanyaje?
Tafeli.
Ndio watafeli. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko safari hii, tofauti na yale mazoea mliozoea.
Ndio.
Mimi baada ya kusema nasema asante sana na karibuni tena siku nyingine. Asante sana.
Tunashukuru sana.